Leo ninakukutanisha na mtaalamu Dr. Mathew ambaye ni daktari wa Deka Polyclinic Dodoma. Dr. Mathew anatuelezea umuhimu wa makundi ya damu katika masuala mazima ya uzazi, kwa kuwa kumekuwa na matatizo ya kupata mtoto na sababu zinaweza kutafutwa kubwa sana, lakini wataalamu wanasema tatizo linaweza pia kuwa kwenye kundi la damu. Unaambiwa makundi ya damu ambayo watu wengi wanayo ni blood group A, B, AB na O. Na sasa katika haya makundi ya damu, Dr. Mathew anasema kuna kitu kinaitwa rhesus factor ambacho ndio msingi mzima wa matatizo ya uzazi kwa wanawake. Sasa karibu ufuatane nami kwenye makala hii fupi.
Sasa tumekuwa tukiona baadhi ya familia zikiwa na matatizo ya kupata mtoto na wengine wakiwa na matatizo ya ujauzito kuharibika ama kupotea mimba inapofikia umri fulani. Sasa watu wengi wamekuwa wakitafuta chanzo ni wapi, lakini pia inaweza ikawa ni kitu kidogo tu, na jambo lenyewe ni makundi ya damu. Katika damu kuna makundi kadhaa ya damu. Kuna group A, kuna group B, kuna group AB na kuna group O. Sasa katika haya makundi ya damu huwa kuna baadhi ya watu wanakuwaga na ongezeko la chembechembe fulani maalum, protini maalum ambayo inaitwa rhesus factor. Sasa rhesus factor kuna baadhi ya watu wanayo, kuna baadhi ya wengine hawana. Lakini 80% ya watu kwenye damu zao wanakuwaga na hiyo rhesus factor. Sasa hii rhesus factor ndio inayoleta shida katika mambo ya uzazi kwenye upande huu wa makundi ya damu. Na hiyo inaleta shida pale tu endapo mwanamke katika damu yake hana hiyo protini ya rhesus factor, lakini mumewe ana rhesus factor, lakini hawajijui, wanaendelea tu kupata tu watoto bila kujua kama wanayo. Sasa shida inatokeaje? Mwanaume, mbegu ya mwanaume inaporutubisha yai la mwanamke ambaye hana rhesus factor katika damu yake, yule mtoto yule atakayetengenezwa tumboni atakuwa na muunganiko wa hizo damu kutoka kwa mama na pia kutoka kwa baba. Kumbuka kwenye damu ya baba kuna hiyo rhesus factor. Sasa yule mtoto yule atakuwa na damu yenye rhesus factor. Sasa hiyo rhesus factor anapokuwa huyo mtoto anapokuwa tumboni, sasa mwili wa mama, wale walinzi wale kwenye mwili wa mama, utaona hiyo rhesus factor ni kitu kigeni, ni kivamizi katika huo mwili. Kwa hiyo ataonekana kama ni adui ameingia. Na tunavyofahamu kwamba adui anapohisiwa au anapogundulika katika mwili wetu, basi jeshi letu la ulinzi wa mwili litafanya juu chini kumuondoa, kupambana kumuondoa. Kwa hiyo mimba ya kwanza ya watu walioana wenye baba ni ana rhesus factor, mama hana, mimba ya kwanza inakuwa inaenda bila shida yoyote. Ndio jeshi la mwili linakuwa linamsoma, linamjua kwamba kuna kitu kigeni kimeingia hapa, sasa tufanye mazoezi kwa ajili ya kumuondoa. Sasa utakuta sasa mimba ya pili kutoka kwa baba huyo huyo na mama yule yule, baba ana hiyo rhesus factor, mama hana. Ile mimba ikiingia, kumbuka tayari mwili tayari ushajipanga kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Kwa hiyo ile mimba ikiingia tu tayari yule mtoto yule ambaye yuko tumboni, wale majeshi wanaingia kwa mtoto, wanaanza kufanya mashambulizi. Na mashambulizi ni kuharibu zile chembechembe za damu ambazo zipo kwa mtoto ambaye yupo tumboni. Kwa hiyo utakuta ile damu ya mtoto inavunjwa vunjwa. Mtoto anapata upungufu mkubwa wa damu tumboni. Mtoto anapata matatizo makubwa ya moyo tumboni, matatizo makubwa ya figo tumboni. Kwa hiyo mtoto automatically anafia tumboni na mimba inakuwa imeharibika. Au hata akizaliwa mtoto, anazaliwa tayari ana matatizo makubwa sana. Tayari moyo, figo zishapata shida, tayari ana upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo wanapoteza maisha siku chache baada ya kuzaliwa. Na hii imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha mimba kuharibika, kutokupata watoto kuanzia mtoto wa pili na kuendelea. Utakuta familia ina mtoto mmoja tu, lakini kila wakitafuta mtoto mwingine hapatikani, na chanzo kikubwa inaweza kawa ni hizi tofauti za damu. Kwa kuwa sasa hivi tunafahamu cha kufanya, tunafahamu namna ya kuondoa hizo hitilafu ili waendelee kupata watoto, ni kwamba tunapenda kabla ya watu kuoana, mume na mke wapime makundi yao ya damu. Na tunapokuta kwamba kwa mfano mke ni ana damu ambayo haina rhesus factor, lakini mumeo ana hiyo rhesus factor, basi huwa kuna ushauri tunawapatia. Kwa mfano huwa kuna dawa zinaitwa anti-D, ambazo hizo dawa kazi yake ni kuondoa mashambulizi ambayo yatatokea endapo mimba ikitungwa. Kwa hiyo huwa tunashauri kwa mfano kuanzia mimba ya pili, mtoto anapofikisha mimba inapofikisha wiki ya 28 huwa mjamzito anachomwa hiyo sindano ya anti-D ili kuondoa madhara yoyote ambayo yanaweza yakatokea kwa mtoto. Lakini pia mama mjamzito ambaye mumewe ana rhesus factor na yeye hana, anapojifungua tu ndani ya saa 72 anachomwa pia anti-D kwa ajili ya tunasema ku neutralize, kuondoa wale majeshi wale ambao tayari wapo kwa ajili ya kuharibu mimba. Na hiyo sindano ni kwa ajili ya maandalizi ya mimba ijayo. Mimba ijayo pia kuwe hakuna jeshi shambulizi kwa mtoto ambaye anayekuja. Kwa huwa tunashauri hivyo. Lakini pia kumekuwa pia na shida pia za utoaji wa mimba sana, na wanawake wengi pia mimba zinaharibika bila hata kujua kama mimba wameshika mimba. Kwa hiyo huwa tunashauri tu mwanamke yoyote unapogundua kwamba una damu negative, una damu ambayo haina rhesus factor, lakini mume wako anayo, basi mimba ikifika wiki 28 ni lazima upate anti-D, hata kama ni mimba ya kwanza, kwa sababu kama nilivyosema wengine mimba washapata mimba zimeshaharibika bila kujua, wanaona kama wameingia kwenye hedhi, lakini ni mimba imeharibika. Sasa kama ilikuwa ni shida kama hizo, alafu mtu ukawa tu unaendelea, basi mimba zitakuwa zinaharibika mara kwa mara. Kwa hiyo wapate anti-D mimba ikifika wiki ya 28 na wapata anti-D ndani ya saa 72 baada ya kujifungua kwa ajili ya mimba ijayo inayofuata. Na kabla ya kuoana, huwa tunapenda pia mume afahamu kundi lake la damu, mke afahamu kundi lake la damu. Kama mke ana hiyo rhesus factor alafu mume hana, hapo hakuna shida. Shida ni mume awe nayo alafu mke asiwe nayo, hapo ndo kuna shida. Sasa unajua katika kuoana watu wengi sana wanakurupuka sana kwenye kiafya. Mimi nipo kiafya. Huwa wanapima HIV tu. Sasa yako magonjwa mengine ambayo akiwa nayo mume, akiwa nayo mke, inaweza kuathiri afya ya mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo magonjwa ya kuangalia ni kuna HIV, hiyo lazima iweze kuangaliwa. Kuna ugonjwa wa kaswende, huo pia ni muhimu sana kuangaliwa. Lakini kuna maambukizi ya virusi wa homa ya ini, hepatitis B na hepatitis C, hiyo pia ni muhimu sana kutazamwa. Lakini pia kuna magonjwa mengine yanaitwa kiujumla TORCH. Hayo ni magonjwa, kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa toxoplasma, ugonjwa unaitwa rubella na ugonjwa wa cytomegalovirus. Hao ni magonjwa pia ambayo wengi hawayaangaliagi, na hata pia wakianza kliniki wengi hawayapimagi, lakini ni magonjwa ambayo yanaweza kupelekea madhara makubwa sana kwa mtoto. Mtoto akapata ulemavu mkubwa sana, akapata shida katika moyo wake, moyo ukawa na matundu, figo zikawa na shida, yani mtoto akazaliwa ana ulemavu mkubwa sana. Wengi wanaweza kawa wana magonjwa kama hayo. Na hayo pia tungependa ni muhimu kuangaliwa kwa mwanaume anayependa aingia kwenye mahusiano ya ndoa na mwanamke pia.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.